Mmojawapo wa viongozi wa kidini waliotoa matamko hayo, Askofu Benson Bagonza wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Karagwe, na kwanza alimuuliza sababu ya yeye kutoa msimamo huo.
Nimekuwa kwenye rekodi kwa muda mrefu. Inapotokea sintofahamu katika nchi, nimekuwa nikisihi sana kwamba wahusika warudi mezani. Nimekutana na viongozi wa kitaifa, nimekutana na watu mbalimbali, wakati wote nimesisitiza, jamani, rudini mezani mzungumze. Kwa hiyo mimi ni muumini wa maridhiano na ustahimilivu. Kwa hiyo hiyo ndio naweza kusema ndio wito wangu, rudini mezani mkazungumze, hakuna lisilowezekana kwa mazungumzo.
Rudini mezani. Nani warudi mezani na kwa nini warudi mezani? Kuna yapi ambayo yanafanya kwamba wito wako daima ni kwamba watu warudi mezani?
Unapoona mivutano ya kisiasa, na mivutano ya kisiasa inapoendelea kwa muda mrefu inakaribisha hata watu wengine ambao sio wanasiasa waanze pia kutoa maoni yao, kama ambavyo wewe mwenyewe umesema kwamba wakati wa sikukuu za Pasaka viongozi wa dini wamejikuta na wao wakiingia na kutoa maoni na kusema haya na yale. Ni kwa sababu ya mivutano ya kisiasa ambayo tunaona pande mbili zinavutana na hakuna namna ya kuweza kuelewana. Kwa hiyo tunatoa maoni, rudini mezani mkazungumze.
Huu ni mwaka wa uchaguzi, Askofu Bagonza, na kawaida mwaka wa uchaguzi unakuwa ni mwaka wa mikiki ya kisiasa. Chama Chadema, chama kikuu cha upinzani upande wa Tanzania Bara, kinasema kwamba uongozi wake unasema kwamba hakutakuwa na uchaguzi bila ya kuwepo kwanza marekebisho ya mfumo wenyewe wa uchaguzi. Chama cha Mapinduzi na vyama vingine vinaelekea katika uchaguzi. Unaona kwamba nchi imekwama mahala ambapo haiwezi kuamuka tena kwa sababu hiyo, na kwa hivyo ndio maana unasema kurudi mezani.
Mimi siamini kwamba nchi imekwama kabisa, bado nafasi ipo ya kurudi mezani. Nimesema wiki iliyopita kwamba vitu vyote vinaweza kuchelewa, lakini busara huwa haichelewi. Inaweza kuja wakati wowote na kulikwamua taifa kurudi katika mazungumzo. Kwa hiyo naendelea kutoa wito kwamba warudi mezani wazungumze katika hali tuliyonayo, na pia niko kwenye rekodi. Mimi nilisema kama hakuna marekebisho ya mfumo wetu wa uchaguzi ni kama hakuna uchaguzi. Ni kama hakuna uchaguzi. Yaani matokeo tunayajua, rais wetu tunamjua, wabunge wetu tunawajua, madiwani wetu tunawajua, kama hakuna marekebisho ya sheria za uchaguzi. Kwa hiyo mimi kwangu nilitoa ushauri nikasema kama hakuna marekebisho, hakuna sababu ya kuharibu fedha za walipa kodi kuitisha uchaguzi ambao tayari tunajua matokeo yake.
Ni mahojiano hayo yaliyofanywa kati ya mwenzangu Mohamed Khelef na Askofu Benson Bagonza wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Karagwe. Tusalie hapo hapo Tanzania.